Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Bwana, tukiwa mwanzoni kabisa mwa mwaka 2019 tumeweza kutimba maeneo haya au kufika maeneo haya ya Jangwani. Sehemu hii ya Jangwani imekuwa ikisikika sana kwa mafuriko ya mara kwa mara. Sasa ngoja tuweze kuongea na wadau wa hapa, mara nyingi mafuriko yakitokea huwa wanapata hasara gani na faida gani? Ulikuwa na neno gani kwamba tuweze kudhibiti swala hili?
Mafuriko hapa hayawezi kuisha kama serikali haitajipanga, kwa sababu kwanza huu mfereji haujapanuliwa inavyotakiwa. Hii mifereji inatakiwa, kwa mfano sasa hivi unaona magreda pale, lakini huwa wanakuja wanachukua chukua tu kitu kidogo wanaacha. Cha muhimu wanatakiwa wafukue hii mifereji ili maji yakija yapate sehemu ya kupita kwenda baharini. Lakini sasa ukiona wanakuja wanafukua fukua kidogo wanaacha, wanakuja wanafukua fukua kidogo huku wanaacha. Lakini kama wangekuwa wamewekea maanani wakafukua zile sehemu zinazotakiwa, maji yangekuja yanapita na watu wangekuwa salama. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali sasa ijipange, iangalie jinsi ya kufanya, kwa sababu vitendea kazi vipo, magreda yapo, zile sehemu ambazo wanaona ni korofi wazifukue, kwa sababu kinachoathiri hapa ni michanga inayotoka huko. Sasa ile michanga ikifukuliwa, then maji yanapita na watu wanakuwa salama.
Swala hili limekuwa sugu sana la miaka mingi, na mara nyingi unaona kwa nini halijachukuliwa hatua labda kudhibiti kama wewe ambavyo umesema hivyo.
Bwana, siwezi kujua ni kwa sababu gani halidhibitiwi, kwa sababu kila mara serikali inakuwa serious na hili suala, lakini nafikiri wale wanaopewa kazi wanaona labda mambo ndio hivi, ndivyo yalivyo.
Hivi alivyo vipi?
Kwa sababu kila ninapokuja nakuta greda linafukua fukua, lakini greda alifukui inavyotakiwa. Sasa wale ndio wenye shida, kwa sababu kama serikali imeshawapa watu kufanya kazi hii, kwa nini haifanyiki inavyotakiwa? Kwa hiyo usimamizi
Maeneo haya ya Jangwani ni shida.
ndio hivyo.
Haya, mara nyingi wewe umeniambia unafanya biashara ya kuhusika kukata nyasi ya hapa. Mara nyingi mafuriko yakitokea huwa unapata faida gani na unapata hasara gani pia?
Tunapata hasara kwa sababu kwa mfano mafuriko yanapotokea hizi nyasi hatupati tena. Wanaweza wakatengeneza kitu kizuri, wakatengeneza garden ambayo watu wa maeneo haya wanaweza wakaamua kupumzika maeneo haya, watu wakapumzika, zikawa ni fukwe zenye maana, zikailetea serikali, zikailetea kodi. Kwa sababu sasa hivi tunataka kodi. Sasa kodi ni sehemu kama hizi. Wangeweza kupatengeneza, tungepata kodi, nchi ikapata kuendelea. Kwa hiyo mimi na washauri wanaohusika ili suala walitizame. Bado huu ni ufukwe mzuri, watu wanaweza wakapumzika, tukawa tunalipia kidogo kidogo, mambo yakaenda.
Ni mzee wa starehe kidogo.
Hapana, mimi sio mzee wa starehe, mimi ni mtu wa hapa kazi. Mimi ni mtu wa hapa kazi. Na ndio maana unaniona mimi ni mstaafu, nakata majani.
Ni mstaafu wa nini?
Usijue kuwa mstaafu wa nini napokuambia ni mstaafu katika nchi hii, lakini najishughulisha kukata nyasi. Umeona nimekuja na pickup yangu hapa, naingia msituni nakata nyasi ili nikalishe ng'ombe. Ni ili mambo yaende. Serikali iangalie hivyo vitu. Yaani hizi ni fursa. Sasa hivi kuna vijana kwa mfano mimi huwa nakuja kukata majani huku nakuta vijana wamelalalala huku tu. Sasa wale vijana wangeandaliwa vizuri, wangeweza kutengeneza hapa, alafu ukakuta wamepata ajira. Unaona? Kwa ni vitu kama hivyo.
Ina uwezo wa kuingizia fedha pia wakiparekebisha.
Pakirekebishwa hapa pesa inatoka. Yaani hapa ni pesa tupu hapa. Sasa hivi Watanzania hatuulizani makabila. Tunafanya kazi kwa Utanzania wetu.
Hivi kuna kauli zile zinazosikikaga mtaani zile. Kuna yule mkuu wa mkoa wa Tabora anasemaga sukuma ndani, ushaisikiaga ile? Sio fyekelea kule.
Hapana, sijawahi kusikia hiyo kauli. Na anaposema sukuma ndani sio kwamba anamaanisha ni kupeleka jela. Hapana, ni watu wafanye kazi.
Ndio maana ya sukuma ndani. Na ile fyekelea.
Hilo kwa kweli hayo sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia mambo.
Wewe pia una usemi gani baada ya kusisitiza kwenye swala la kufanya kazi?
Kwanza mimi namshukuru rais wa nchi sasa hivi kwa sababu ameweza kufanya mpaka sasa hivi vijana wamejitambua.
Unajua zamani ulikuwa ukipita unakuta kijana anakuambia mzee, naomba nisaidie 200. Kijana kalalalala tu, nisaidie 200. Lakini sasa hivi kila ukipita kila mahali palipo na nafasi unakuta vijana wamelima matuta mawili matatu. Ndivyo inavyotakiwa, wapige kazi. Tukipiga kazi hapa, yani hatuna shida, nchi ni tajiri hii.
Usemi wa Rais Magufuli papa kazi umekuwa ukisaidia sana na kusisitiza vijana wafanye kazi.
Yes. Nashukuru vijana wanaanza kujitambua. Isipokuwa tu bado wanatakiwa wapewe msukumo kidogo ili tuendane na kasi hiyo.
Okay. Asante mimi kushukuru time yako.
Asante, asante.
Masanja Television, we do gospel.